Machozi yakiisha, anajifuta, anatoka amegangamaa, anatoka nje ameganga. Biblia inasema Yusufu alipokutana na mdogo wake alilia, lakini hakutaka kumwonyesha machozi mdogo wake. Aliondoka akajifungia ndani ya chumba, akalia, akalia, akalia. Machozi yalivyoisha akafuta, akatoka na uamiri jeshi wake mkuu. Alo, mlee mtoto wa kiume kama mtoto wa kiume. Acha kumlea mtoto wa kiume kama wa kike. Acha kumlea mtoto wa kiume kama wa kike. Mlee kama wa kiume, ukijua kuwa huyu ni mbeba maono, huyu ni mbeba nyumba, huyu ni mbeba, ni kichwa cha nyumba. Haleluya! Mpe Bwana makofi mengi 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 mengi. Wangapi wananielewa? Namba tatu, jiungamanishe na watoto wako. Kanisa, sikiliza. Kujiungamanisha ni kujitoa kwa ajili ya wanao. Tunaona Mungu anasema nimemtoa Yesu. Yesu anajitoa kwetu kama watoto. Halo, jifunze kujitoa kwa watoto wako. Toa muda kwa ajili ya wanako. Hizo biashara utajikuta. Acha kutoa muda kwa ajili ya saluni. Yaani mna muda wa kusafisha kucha, mna muda wa kusafisha.